Leo ni Ramadhani kwa Waislamu wote duniani. Naweza nikasema asalamu alaykum kwa Waislamu wote. Bana, leo kupitia kwenye Insta story ya Harmonize, mtu mzima Harmonize bana ameweza kumuomba radhi Diamond Platnumz kwa yale makosa yote ambayo Harmonize ameweza kumfanyia. Utakumbuka siku za hivi karibuni tu bana, Harmonize pale Zanzibar pale alionyesha upendo mkubwa zaidi kwa Diamond, lakini Diamond ni kama vile hakuelewa thamani ya kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya. Lakini pia Diamond alionyesha kama ni kitu cha kawaida tu kwamba kiwepo kisiwepo ni tizioke. Lakini kwangu mimi binafsi naona kwamba Diamond pia ana nafasi na ana kitu pia cha kufanya kwa Harmonize. Kama tunafahamu sisi ni binadamu na binadamu always huwa tunakoseana. Kama mtu ameshakukosea na amekuomba msamaha, mimi nahisi na ninafikiri kabisa kwamba hakuna haja ya wewe bana kuacha au kushindwa kumsamehe, kwa sababu wote tumeumbwa na tuna makosa pia mbalimbali. So mimi nikaona kwa kile ambacho mtu mzima Harmonize amekiandika katika Insta story yake, Harmonize ameandika hivi: Ramadhan Karim, hivyo akaweka emoji kama ya love hivi kama unavyoiona pale. Akasema naungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyomfanyia kwa kufanya kusudi au kwa kukusudia na kutokukusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yeyote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yeyote tuliyekwazana kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote na zitatua. Namuomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukalete, akasema kwamba ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu watu inshallah anatimiza miaka 31. Alhamdulillah. Namuomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayostahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazipendezi au hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia bila shaka, imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yoyote ile. Sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasibu. So sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliyofanya pamoja ni mazuri, ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Hivyo ndivyo Harmonize bana ameweza kuandika kwenye Insta story yake. Sasa watu wanasubiria kumuona Diamond naye kureply bana, kwa sababu mtu akishakuomba msamaha tunaamini bana ameisha na maisha mengine pia kila siku yatakuwa yanaendelea. Maoni yako pia ni yapi juu ya hichi ambacho mtu mzima ameweza kukifanya Harmonize? Unaona ni yuko right au yuko vipi? Na Diamond pia anatakiwa pia aweze kureply, aweze kusameheana, maisha mengine aweze kuendelea, kuwekeana chuki, roho za kiburi, wivu ni mambo ambayo sio. Harmonize ameonyesha love kubwa sana kwa Diamond, lakini Diamond ni kama vile arespondi na yuko neutral. So unaionaje hii na unamshauri vipi Diamond, unamshauri vipi Harmonize? Lakini Mwijaku yeye amesema kwamba hatakiwi bana kumuomba Diamond msamaha, anatakiwa muombe Mungu. Wewe unaonaje hilo? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo chini, lakini kubwa zaidi bana usisahau pia kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.